Kwa hiyo ndugu zangu wanachadema na ndugu zangu msiokuwa wanachadema, napozungumza nanyi katika hatua hii, namshukuru sana Mungu. Mungu wetu amekuwa wa baraka. Awe Mungu wa Waislamu, awe Mungu wa Wakristo, awe Mungu wa wasio na dini, Mungu amekuwa baraka kwa nchi yetu. Kwamba Mungu huyu ameweza kutuvusha hatua kwa hatua hadi tukafika siku ya leo. Kwamba leo tunapoyazungumza bila kujali imani ya yeyote miongoni mwetu, leo tunapozungumza mustakabali wa nchi yetu bila kuhofu kauli ya yeyote ambaye alitangulia kabla yetu, lazima tumshukuru Mungu wetu, kwa sababu taifa hili limepitia mapito mengi, na leo nitazungumza mapito machache, sio mapito yote. Nitazungumzia mapito ya miaka 7 iliyopita chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 ambayo iligeuza taifa hili, iligeuza mafanikio yote tuliyopata kama taifa na kuligeuza taifa hili kuwa taifa la mateso, maumivu, misiba. Nisipoteze muda kutamka yote yaliyosababishwa na awamu ya 5. Lakini kabla sijaendelea mbele kwa madhara yote yaliyotokea, nichukue nafasi hii, ndugu zangu wa Tanzania, bila kujali vyama vyenu. Binafsi natambua kwamba miongoni mwetu wako wana Chadema, wako wana CCM, wako wanachama wa vyama vingine vya siasa na wako ambao sio wanachama wa chama chochote. Lakini nikiri kwa niaba yenu wote kwamba sisi sote tuliumizwa na maumivu ambayo yalisababishwa na viongozi wa taifa letu. Wanachadema waliumizwa na waliumizwa zaidi. Wako wana CCM walioumizwa na wako wana CCM waliokuwa wafaidika wa uovu uliofanyika. Wako wana vyama wa vyama vingine na wasio na vyama ambao nao waliumizwa. Taifa letu halipaswi kuwa taifa la kuumiza kiongozi yoyote, mwanachama yoyote, mfuasi yoyote wa chama chochote. Taifa letu linapaswa kuwa taifa la watu walioungana, wanaoshikamana, wanaosimama katika misingi ya demokrasia, misingi ya utawala wa sheria na misingi ya haki kwa wote. Hapo ndiko Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, anaposimama. Nikisimama kama mwenyekiti wa Chadema, sisimami kama kiongozi wa kudai haki kwa Chadema, lakini nasimama kama kiongozi wa kudai haki kwa watu wote kwenye nchi yetu. Ukiwa mwanachadema uwe na haki na uhuru. Ukiwa mwana CCM, na nasisitiza hili, nasisitiza hasa kwenu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, tusijenge tabia ya kuchukia Wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu ya hasira na madhira walitufanyia. Wanachama wa CCM ni wahanga kama sisi. Ukiingia mtaani mwenu kuna wanachama wa CCM wako choka mbaya kuliko wa Chadema. Wajibu wetu mkubwa wanachama wa Chadema ni kuwashurutisha kwa hoja hawa wenzetu ambao bado wamepotea njia, hawaitambui njia ya kwenda Kanani, wajue kwamba ndani ya Chadema kuna haki, kuna ustawi, kuna fursa ya kumsaidia kila mmoja wetu akawa raia mwema katika nchi. Hatuwezi kuijenga Chadema leo ya kujenga chama, ya kujenga chuki katika taifa hili. Mkutano mkuu wa baraza kuu la chama chetu nilizungumza kauli moja ambayo leo nairudia na naiomba viongozi wenzangu kwenye meza kuu waikumbuke. Nilisema Chadema tuna kauli kuu inayosema no hate, no what? No fear. Kwamba natangaza chama hiki sio chama cha chuki. Hatuwezi kujenga utaifa wa nchi hii kwa kujenga chuki. Ndio sababu ya kauli yangu ya Kiingereza Mbowe, no hate. Lakini katika kujenga dhana ya no hate, yani kwamba hatuna chuki, iambatane na dhana ya hatumuogopi mtu. Kwa hiyo wenzetu upande wa pili wasifikiri kwa kauli ya Mbowe ya no hate, there is fear. We have no fear in Chadema. Tujenge taifa lisilo na visasi, lisiloogopana, kwamba wenzetu walioko kwenye uongozi na utawala wa nchi yetu wasidhani wala wasiote kwamba wana haki ya kuogopwa. Hatuwaogopi, lakini vile vile hatuna dhana na nia ya kuwatesa, kwa sababu sisi ndani ya chama chetu tunaamini katika umoja wa kitaifa, haki za kitaifa na mshikamano wa kitaifa. Kwa hiyo ndugu zangu, nimetaka nizungumze mambo hayo ya msingi, sio msingi wa Chadema, sio msingi wa Mbowe, lakini msingi wa taifa ambalo mimi kama mwenyekiti wa chama hiki, na sio kwa mapenzi yangu binafsi, kwa uwezo niliopewa na chama changu na uelewa wa namna ambavyo viongozi wenzangu walio nyuma yangu wanazungumzia collectively, nikizungumza na ninyi, nazungumza kwa niaba ya viongozi wenzangu wa kamati kuu, wa baraza kuu na wanachama wote wa Chadema katika nchi. Nimesema niweke msingi huu kwa sababu unakwenda kuandika historia ya nchi yetu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwamba siku ya leo imetimia. Napozungumza na ninyi ndugu zangu wa Mwanza, Natambua wako wana Chadema, wako wana CCM, wako wasio na vyama, lakini wote kwa pamoja ndio tunaotengeneza jamii ya Watanzania. Au uongo ndugu zangu? Uongo kweli? Na ninapozungumza na umma huu sizungumzi na wana CCM, sizungumzi na wana Chadema ama chama chochote. Nazungumza na jamii ya Watanzania wenzangu ambao kwa pamoja tuna wajibu wa kujadiliana ni yapi mambo ya msingi ya kuyafanya kulipeleka taifa letu kwenye taifa lenye furaha, taifa lenye ustawi, taifa lenye haki kwa kila mtu. Ushindani wa vyama vya siasa, mimi CCM, mimi Chadema, mimi CUF, mimi NCCR, ni uzandiki uliopitwa na wakati. Tunahitaji kukaa kama nchi, kutambua kwamba nchi hii haiwezi kuendelea kwa kugawana vipande vipande, kwana eti kuna kipande cha Chadema, kuna kipande cha CCM, kuna kipande cha UDP. Vipande vipande. Hatuwezi kuligawanya taifa hili kwa vipande vipande alafu tukategemea ustawi wa pamoja. Nazungumza maneno magumu ambayo najua hata viongozi wenzangu wa Chadema wanajiuliza, mwenyekiti leo kavuta cha Arusha. Lakini nayasema haya kwa kujiamini, nikijua nachokisimamia mwenyekiti Mbowe. Baada ya miaka yangu 30 ya kupigania taifa hili, natamani napomaliza muda wangu wa uongozi niliache taifa langu, niache nchi yangu, watoto wangu, wajukuu wangu wanaopendana, wanaoshikamana, wanaoitafuta kesho yetu pamoja. Kwa hiyo nachokizungumza ndugu zangu wa Mwanza, na hiki nakizungumza bila kujali kwamba eti ninawafurahisha wana Chadema, nawafurahisha wana CCM, nafurahisha wote. Nitaeleza yote usiku wa leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba hatimaye siku ya leo imefika ambao tumekaa kupitia mkutano wa Chadema, sio wa Mwanza. Mkutano huu ndugu zangu wa Mwanza unasikilizwa na Watanzania wote nchi nzima na nje ya nchi. Wamarekani wanaosikiliza, wa Australia wanaosikiliza, wa New Zealand wanaosikiliza, wa South Africa, dunia inasikiliza kauli ya Mwanza. Napokwenda mbele, naomba niseme jambo moja ambalo yawezekana baadhi yetu tusilipende. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, hamtaki mkubali msikubali, nasema Namshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nimekaa naye kwenye vikao vingi vya kutafuta maridhiano ya taifa hili. Yawezekana miongoni mwetu akanyanyuka yeyote kukebei, hata nipindisha msimamo wangu, kwa sababu unachokisimamia na kisimamia kwa niaba ya nafsi yangu binafsi na kwa niaba ya nafsi ya taifa langu. Mnyonge mnyonge nini? Mnyonge mnyongeni haki zake. Mimi bila kificho nasimama mbele ya jamii ya Mwanza na mbele ya dunia kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo alikuwa mvumilivu kwenye vikao vingi mfululizo tulifanya naye, nikimshawishi atambue kwamba nchi inahitaji maridhiano. Huyu rais akakubali maridhiano. Ndugu zangu, watu wenzetu wa upande wa pili wa shilingi wako kwenye fursa, wanatamani maridhiano yasifanikiwe kwa sababu wao ndio ambao wanafaidi maridhiano. Yaani wanafaidi maisha nje ya maridhiano. Madam President alisimama kuiunga mkono hoja za Chadema dhidi ya chama chake, alafu unakutana na wanachama wa Chadema wanamuona Madam President alikosea. This is madness. Ili naliomba niliweke wazi, ninamsifu na mpongeza Mheshimiwa Samia Hassan kwa namna ambavyo alikubali hoja za Chadema na akasema, jamani, Mheshimiwa Mbowe, tutafute utaratibu na utamaduni wa kukubaliana. Huyu rais akakubali nilichompendekezea kwa niaba yenu wote watu wa Chadema. Alafu eti kuna watu wanataka nimtukane rais huyu. I will never do that. Kwa hiyo sina shida ya kumpongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alipoona ulazima huo akaukubali, akaniambia, Mheshimiwa Mbowe, twende mbele, hili tulikubali. Na nalopenda kuambia wanachadema, wakati ninyi mliona kwamba kuna ugumu upande wenu, upande wa Chama cha Mapinduzi ulikuwa na ugumu kuliko upande wa Chadema, kwa sababu wenzetu wa upande wa pili wanajua maridhiano yoyote ya kisiasa yanakwenda kuidumaza na kuiua Chama cha Mapinduzi. Sasa mimi kamanda wenu napoweza kuwa mshua, nikaweza kumshuka CCM na mama na serikali yake wakubali kwamba jamani, sikilizeni, acheni mambo ya noma. Yaani ninyi badala ya kunipongeza Mbowe, mnakuja na mambo ya kiharamia, mnasema Mbowe kalamba asali. Nye mko noma sana ise, yaani mko noma washikaji. Yaani mnaanza kusema kwamba eti Mbowe kalamba asali. Hivi ninyi mnajua Mbowe nimepoteza bilioni ngapi kwa kuwa mwanachadema?